Vikundi kadhaa vya wanajeshi wa Ukraine vimevamiwa karibu na eneo la Velikaya Novoselka huko kusini mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mdunguaji kutoka kundi la vita la Urusi Mashariki aliyetambuliwa kwa ishara ya simu ya Kazakh ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Pia baada ya taarifa hii fupi kuhusu wanajeshi hao wa Ukraini kuvamiwa huko eneo la Velikaya Novoselka, pia utasikia taarifa nyingine kuhusu Ukraini ya kuwa haina uwezekano wowote wa kurejesha eneo lolote katika siku zijazo kutoka mikononi mwa Urusi. Nani amesema kauli hii? Basi karibu sana unifuatilie mwanzo hadi mwisho wa taarifa hizi mbili tofauti, utapata kusikia kila ambacho pia kimewezwa kuzungumzwa kutoka kwa washirika wa Ukraini. Nikianza na taarifa fupi ya kuhusu wanajeshi wa Ukraini kuvamiwa, ambako vikundi kadhaa vya wanajeshi wa Ukraini walivamiwa karibu na eneo la Velikaya Novoselka huko kusini mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mdunguaji kutoka kundi la vita la Urusi Mashariki ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Mdunguaji huyo amenukuliwa ya kuwa kulikuwa na vikundi kadhaa. Wa kwanza alifika kwa miguu, wengine wawili walitumia vifaa na kimsingi walivamiwa, ambapo kulikuwa na takribani mita 200 kati yetu na adui, ambako kulingana askari wa Urusi amesema askari wengine wa Ukraini waliondolewa kabisa, huku pia wanne walitekwa na wengine walirudishwa nyuma. Amebainisha kuwa vikundi vyote vitatu vya wanamgambo wa Ukraini havikuwasiliana na walikuwa wakifanya mashambulio bila mpangilio. Licha pia ya taarifa hii ya Urusi au ya askari baadhi ya Urusi kuwavamia wanajeshi wa Ukraini huko Velikaya Novoselka, naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken amesema ya kuwa Ukraini haina uwezekano wa kurejesha eneo lolote katika siku zijazo kutoka mikononi mwa Urusi. Kauli hiyo imekuja wakati vikosi vya Urusi vinasonga mbele katika eneo la Donbas, kusonga mbele kukata kitovu muhimu cha vifaa cha Ukraini cha Pokrovsk, ambako Blinken alisema Kiev haiwezekani kubadili wimbi la vita na kubadilisha hali ya hivi karibuni, ambapo mstari umechorwa kwenye ramani kwa wakati huu, sidhani kama kimsingi itabadilika sana, alisema. Hata hivyo, madai ya Ukraini ya kutaka eneo lililokwisha kupotea yatakuwepo siku zote, amesema hivyo Antony Blinken. Usitishaji vita wa kudumu ungehitaji Ukraini kuboresha uzuiaji wake, ikiwezekana kwa kupokea dhamana ya usalama ya kimataifa au kwa kupewa njia ya wanachama wa NATO, Blinken ameongeza hivyo. Marekani haijaona fursa ya kujihusisha kidiplomasia na Urusi kwa njia ambayo inaweza kumaliza vita kwa masharti ya haki na ya kudumu, kwani pia Ukraini na Urusi zilikuwa katika mazungumzo ya amani mjini Istanbul mapema mwaka 2022 ambapo makubaliano ya awali yalikaribia kufikiwa katika mazungumzo hayo yaliyoripotiwa kuzorota na Waziri Mkuu wa Uingereza wakati huo wa kuitwa Boris Johnson na kuisababisha Kiev kujiondoa katika mazungumzo hayo na kujaribu kuishinda Urusi katika uwanja wa vita na msaada wa Magharibi. Moscow bado iko tayari kufikiria suluhu ya muda mrefu ya amani kwa mzozo wa Ukraini, mradi tu itaegemea katika mambo ambayo tayari yamekubaliwa huko Istanbul na uhalisia mpya uliopo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema hivyo mwezi uliokwisha kupita. Hakutakuwa na marudio ya makubaliano mabaya ya Minsk ya mwaka 2014 ambayo yalizuia mzozo kati ya Kiev na Donetsk na Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Moscow imekuwa pia ikikazia hivyo. Pia maafisa wakuu wa Ukraini na nchi za Magharibi tangu wakati huo wamekiri waziwazi ya kwamba hawakukusudia kabisa kuambatana na makubaliano na kutumia muda huo kuipatia Ukraini silaha zaidi. Aidha, pia Kremlin imesisitiza ya kuwa Hali ya kutoegemea upande wowote isiyofungamana na upande wowote kwa Ukraine na kuiweka nje ya NATO ni mojawapo ya matakwa yake muhimu ya kusitisha mapigano hayo. Pia waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken amekiri ya kuwa Washington ilikuwa pia ikitoa silaha nyingi kwa Ukraine katika miezi kadhaa kabla ya uhasama kati ya Kiev na Moscow kuanza Februari ya mwaka 2022. Mwanadiplomasia huyo mkuu amesema ya kuwa Marekani iliona mzozo kati ya Urusi na Ukraine ukitokea na walitaka Kiev ijitayarishe kwa ajili ya mzozo huo, ambako kuanzia mwezi Septemba na kisha tena Disemba walipokea silaha nyingi kimya kimya kwa Ukraine ili kuhakikisha kwamba walikuwa na kile walichohitaji ili kujilinda, vitu kama Stingers, mikuki ambayo wangeweza kuitumia. Blinken amesema hivyo. Silaha hiyo imethibitisha kuwa ni chombo katika kuzuia Urusi kuchukua Kiev na kuzunguka nchi nzima kuifuta kwenye ramani, Blinken ameongeza hivyo, ambako nia zilizowekwa kwa Moscow na mwanadiplomasia mkuu wa Marekani hata hivyo zinatofautiana sana na malengo ya operesheni ya kijeshi yaliyosemwa mara kwa mara na uongozi wa Urusi. Malengo ya awali yalijumuisha kuondolewa kwa jeshi na kufutwa kwa nchi pamoja na Kiev kukubali hali ya kutoegemea upande wowote na kuacha matarajio yake ya kujiunga na NATO. Maneno ya Blinken yalipata mapokezi duni huko mjini Moscow baada ya mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi wa kuitwa Rodion Miroshnik alipendekeza ya kuwa ufunuo huo kwa kiasi fulani ulidhoofisha simulizi ya kawaida kuhusu uchokozi usio na uchochezi wa Urusi.